Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa.
Kitawazuru.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Amen.
Kajiuliza hivi, najikuta naitwa bishop, naitwa sijue pastor, naitwa sijue nini.
Mwalimu, hakuna nguvu.
Kuko watu mitaani wanajifikiria kwamba tukialika bishop hapa akiomba na kutakuwa kitu kitafanyika. Tukialika pastor hapa akiomba na kutakuwa kitu kitafanyika. Sasa ufike hapo, hata malaria haiende fasi, kila kitu kinashindikana. Hii ni shida sana. Kama Mungu tena akuachilia nguvu ndani ya kanisa, sasa ataachilia nguvu kwa wakina nani? Lazima kanisa ya Mungu iwe na nguvu.
Amen. Hallelujah.
Hii nguvu za Roho Mtakatifu ndiyo nguvu, ndiyo kanisa.
Amen.
Hatutafanya kitu bila nguvu za Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu yale ndoto inakamilika asubuhi ya leo.
Amen. I praise the name of the living God.
Nashukuru Mungu sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hii ni kanisa. Hata tukue watu wawili au watatu, kama tuko na nguvu za Mungu tuna uwezo wa kufanya kila kitu. Na watu wakashangaa kabisa.
Amen. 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 Amen.
Tunaweza kujikuta kwa hii mlango wa kanisa watu wanajipanga, yani wana kiu, wanakuja tu mpaka tunakosa nafasi wa kuachia.
Hallelujah. Amen.
Kwa sababu ya nini? Wanafata nguvu za Mungu hapa.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sijui kama mnakumbuka kuna wiki ile Juma jana mimi sikuingia kanisani. Lakini ile ya mbele yake niliingia. Nilikuwa nimeingia. Nikazungumza kitu kimoja nikasema, mimi kuna vitu ambavyo nataka Mungu atie kwangu. Mimi sitaishia kusoma Biblia kanisani na njoo mwisho. Hapana.
Hapana.
Nataka kwa sababu ni Mungu amesema, na kama amesema sio sisi tumesema hivyo. Vitu ambavyo aliviahidi na vionekane kwetu sisi watumishi.
Si vimeandikwa?
Ni yeye amesema na vikaandikwa. Sasa kama alisema hivyo, hizo kazi zote zionekane kwetu.
Amen.
Tusibakie tu watumishi, watumishi, mtumishi. Sasa kuna watu wanatutegemea mitaani. Hata marais wa nchi wanatutegemea sisi.
Amen.
Mtumishi ukisema na kitu kinatokea.
Amen.
Tusiwe tu watumishi tunasoma maneno ya Mungu inaishia hapo. Sasa hii maneno ni Mungu alisema au sio yeye?
Hallelujah.
Kama hakusema tutoe zile karatasi tuzitupe.
Amen.
Kama sio Mungu alisema hivyo, tuingie kwenye Biblia tutoe haya maneno tutupe kwamba sio ya kwake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unajua kuna vitu vingine kama hatuna nguvu za Mungu hatufike pasi.
Hakuna.
Madhabahu inahitaji moto, na hiyo moto ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Ikiwa madhabahu ina moto, ina moto wa Yesu, watu watakuja. Na wale waliopinga kanisa hili watakuja.
Palipo mzoga panakusanyika tai.
Ndiyo, hakuna mtu atakataa kukuja kanisani, hakuna.
Hakuna.
Kuna watu watakuja na saa 10 asubuhi wanaingia kanisani juu ya kuchukua nafasi.
Ndiyo.
Ni hivyo Mungu anatumika.
Amen. Amen. I believe.
Watu watakuja mapema sana.
Amen.
Wanakuambia hapana, hiyo fasi ukienda saa 2 utakuta imejaa.
Takuta imejaa.
Sasa wewe ni kuamkia sana.
Amen.
Ni yale ambayo tunahitaji ndani ya kanisa ya Mungu.
Amen. Amen.
Sio watu wahangaike kila siku tunakosa washirika.
Amen.
Wa kutoka wapi? Na hapo Mungu alitupatia Biblia. Sasa ikiwa ni yeye ameongea maneno haya ikamilike ndani ya kanisa. Sio sisi kuwa nyuma ya wengine. Haisikilike.
Amen.
Ukitokea kitu ka ujinga ujinga sijue corona tunatetemeka. Na vitu gani? Inafanya nini vitu? Hakuna. Madhabahu ikiwa na moto, corona haifikishe mtu fasi. Madhabahu ikiwa na moto, kila shida itakoma kwa dakika moja.
Amen.
Kwanza hata kwa sekunde moja itakoma, itamalizika.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Basi nageuza mahubiri ya siku ya leo. Twende katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles.
Second Chronicles.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 15. Tuanzie 1 mpaka 10.
Mambo Ya Nyakati wa Pili.
Ya Nyakati wa Pili
Mambo ya Nyakati wa Pili sura 15, tunaanza mstari wa kwanza mpaka 10.
sura yake ya 15 mpaka 10.
Nasoma, inasema hivi: Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa.
Ndiyo.
Akamwambia, sikieni e Asa na Yuda wote wa Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu. Haleluya.
Amen.
Lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi kwa siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakahao katika nchi. Amen. Walivunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwa sababu Mungu aliwafadhaisha kwa shida zao. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee. Amen. Kwa maana kazi yenu itakuwa na thawabu. Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondoa mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamini na katika miji aliyoitwaa milimani mwa Efraimu. Akaitengeneza upya madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Akakusanya Yuda wote na Benyamini na hao wageni waliokaa kwao, Waefraimu na Wamanase na Wasimeoni, kwa kuwa walimjia wengi katika Israeli walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Amen.
Shuka mpaka 15, ishia 15.
11. Wakamchinjia Bwana siku ile,
Siku ile katika nyara walizozileta,
wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta zabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na
na ya kwamba
na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa. Ya kwamba yeye
atauawa akiwa mdogo au mkubwa.
akiwa mdogo au mkubwa, awe ni mwanaume awe ni mwanamke. Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa parapanda na kwa baragumu. Na Yuda yote wakakifurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia. Naye ameonekana kwao, naye Bwana akawastarehesha pande zote.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kinatuma nabadilisha mahubiri yangu ya program ya leo ni prayer point ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Unajua ni prayer point nzuri sana, na bila hivyo kanisa haifike fasi.
Amen.
Haya mambo anazungumzia hapa, tujiweke kama sasa sisi kanisa la Ebeneza.
Mm.
Tusione tena wale ambao wanazungumziwa hapa.
Mm-mm.
Hapana, inakuwa ni sisi. Kuna nafasi napenda hapa juu kwa sura yake kwa mstari wa pili anasema naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni ee Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Mm. Amen.
Sasa Mungu atakuwa pamoja nasi kwa kila kitu ambacho tunakihitaji. Tunataka nguvu zake zikuwe hapa.
Mm. Hallelujah.
Lazima sisi sote huyu Mungu tumutafute, tuendelee kukua pamoja naye.
Amen. Amen.
Tukiwa pamoja naye atakuwa pamoja nasi.
Amen.
Tukimwacha huyu Mungu, ninapozungumzia Mungu, mimi sizungumzie, kuna miungu mingi. Nazungumzia Mungu wa Ibrahim, nazungumzia Mungu wa Israeli, ule Mungu wa Yakobo.
Mm. Mungu wa Isaka na Yakobo. Mm.
Tukimwacha atatuacha, lakini tukiwa pamoja naye atakuwa pamoja nasi.
Atatuacha, atakuwa pamoja nasi.
Kumbe sasa hii ni wakati wa kanisa kumtafuta yule Mungu.
Amen. Amen.
Inawezekana kuna mahali tulimwacha huyo Mungu, tukamwacha tukasahau kabisa. Kumbe sasa hii ni wakati wa kumrudilia huyo Mungu, tumtafute.
Amen. Amen.
Tumtafute huyo Mungu aonekane kwetu.
Amen.
Tukishajua kwamba tumeshindwa, tumtafute Mungu arudie kwetu hapa.
Amen.
Na anaporudia kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
Sisi hatutaki kanisa ya watu kuwa sijui wadhaifu kila siku, hapana.
Hapana.
Lazima kanisa ionyeshe nguvu za Mungu.
Moto wa Yesu.
Sio kanisa kuwa na baridi, sio kanisa kujaa magonjwa, hapana.
Hapana.
Hii itakuwa madhabahu gani kama tuko na magonjwa kila siku?
Amen. Amen. Amen.
Mungu anafufua watu, anafanya kila kitu.
Kabisa. Amen.
Kitu anatudai ni kuamini tu.
Amen.
Tunapoamini atafanya hivyo.
Amen.
Alimwambia Maria Kiswahili hiki wakati Lazaro alipokufa. Lazaro alikufa, wakampelekea habari. Alikuwa alipelekewa habari mara nyingi, lakini Yesu akapuuzia kwa sababu alijua yeye ni Mungu.
Hakuenda kabisa.
Akasema na wanafunzi wake akawaambia kwamba rafiki yetu Lazaro amelala. Watu wale wafuasi wa mitume wakafikiria kwamba amesinzia usingizi ya kawaida, kumbe mwenzao anamaanisha kifo ya Lazaro. Wakakuja mpaka kwao. Alipofika kwenye boma la mjini akabakia huko kwanza. Wakatuma watu kwenda kuwaita dada zake na Lazaro. Wakaita wakina Martha na Maria. Aliyeenda wa kwanza nafikiri ni Martha. Akamlaki Bwana huko kwenye boma la mjini. Akaenda kumwambia dada yake ya kwamba una habari, huyo mtu sasa ameshakuja, iko huko anakuhitaji. Basi akaenda. Alipofika huko wote wakalia kabisa. Wakasema, Bwana, ungelikuwa hapa rafiki yako angelikufa. Walilia kwa huzuni. Hata Yesu kabisa akahuzunika yeye mwenyewe.
Akahuzunika.
Akalia kabisa. Na watu wakasema, unaona sasa kama alikuwa anampenda huyo mtu sana. Watu walizungumza wakasema kwenye analilia, yani alimpenda yule mtu sana. Basi ila kuna watu walikuwa pale hawakwenda kuhudhuria yale sio nitaita kwa Kiswahili. Hawakwenda kuhudhuria yale mambo kwa sababu walipenda kuhudhuria tu. Hapana. Wengi walienda hapo waone sasa Yesu atafanya nini.
Nini?
Anajidai kuwa nani? Anajidai kuwa mwana wa Mungu. Sasa atafanya nini? Anajidai tena kuwa Mungu, atafanya nini hapo? Acha tufike sasa mwisho wake tuone kama atafanya nini hapo. Basi Yesu akauliza wakina Maria, mmemtia wapi? Maria akamjibia, sisi hatukumtia. Kuna utofauti katikati ya kutia mtu nafasi na kuzika mtu.
Na kuzika.
Sisi tumezika huyo mtu.
Tumezika.
Wewe unasema tumemtia wapi? Watu wakachanga, wasema sasa hiki Kiswahili tusikie. Tumemtia wapi? Huyu mtu alikufa tukaenda kuzika. Kwanza hivi ananuka sasa. Akamwambia, si nilikwambia kwamba ukiamini, ukiamini tu na mambo itakuwa sawa. Basi nioneshe mlimtia wapi.
Kabisa.
Wenzake wanasema tulizika, yeye anasema mlimtia wapi. Kuna pia Kiswahili viwili na pishana, viko tofauti. Yeye anauliza kama mlimtia wapi, wao wanasema tulimzika fasi fulani.
Tumezika.
Wakaenda kumuonyesha. Watu wakashangilia fasi ile sasa. Waliposhangilia hapo, Yesu mwenyewe akatizama juu mbinguni, akaomba, akaambia Mungu hivi, kwa sababu ya hawa watu alijua kwamba watu ambaye wako pale wanamchinga fasi fulani, wanataka waone kama kweli yeye ni mwana wa Mungu au ni Mungu.
Ni vichwa ngumu. Amen.
Basi akasema na neno hili Mungu lifanyike hapa. Akamwita Lazaro, Lazaro. Lazaro akaitika.
Wakaona Lazaro akisimama, akawaambia mfungueni vile vitu ambavyo mmemfunga. Wakamfungua. Watu wakashangaa, wakaishiwa sana. Kwa Kiswahili yetu ya Kongo ni kama kuishiwa, yani unashangaa zaidi sana.
Kuishiwa. Kashangaa.
Ndiyo. Lazaro akapata tena uhai. Yaani Mungu iko wa ajabu sana. Huyu Yesu asingefanya hivyo pale, watu hawangeamini kitu. Walimchunga wote, walimtegea kabisa, wakasema tuone atafanya nini.
Hakuna kabisa.
Huyu alikuwa rafiki yake wa ajabu sana. Sasa tuone anataka kufanya nini hapa. Sasa tuseme ingelikuwa tu ile nguvu ya kusema kwamba Lazaro asipate tena uhai, ingeendeka aje? Mimi nafikiri Yesu angepigwa hata mawe hapo hapo. Inawezekana watu walikuja hapo na mawe kwenye mifuko ya suruali. Kuna kwa wengine walikuwa na mipanga wanaficha, wengine wana miti wanasema hapa, ngoja tuone hii mzee inafanyika hapa. Huyu mtu ni mwenda wazimu huyu. Sasa kama afanye kitu hapa, tutamuonyesha kwamba sisi ni wakina nani.
Tamteketeza
Basi na yeye akamwambia Mungu, kwa sababu ya hawa watu hao. Alijua kwamba ni watu ambao wanakuwa na vichwa ngumu. Na ikiwa ni hivyo, lazima Mungu sasa ajitukuze hapo.
sana.
Ni kama pia kanisa hili letu. Unajua kama nguvu za Mungu haziko hapa, tutaendelea kuonewa mtaani.
Yes.
Watu watatuonea. Mimi nafikiri nguvu zikikuwa hapa kwenye hii kanisa, kwenye hii madhabahu yetu, hata hizi milango mnaona kando kando hapa, hizi milango zote wakipiga piga sijue nini, wakisumbua sumbua watu wote watafunga, watakuja hapa.
Amen. Amen. I believe it.
Hamtasikia tena kuna kanisa ingine hapa kwa isipokuwa hii. Hamtasikia ile habari. Wote watahamia hapo.
Amen.
Mtawakuta wote wanakuja tu, basi tumfuate sasa huyu bwana. Tuwafuate hawa ndugu wako ng'ambo za huko.
Tujiunge.
Tujiunge nao. Kwenye kunakuwa moto ya Mungu, lazima watu watakuja.
Amen.
Mimi napenda sana kufanya ishara. Sitaki kuishia kuongea tu nikiitwa bishop, hapana. Nataka maishara.
Amen.
Nikigusa mtu na apokee uponyaji.
Apone.
Si waseme mtu yuko na shida nafika pale.
Haujui utaanzia wapi.
Wananiambia, oh, unaona mtumishi hapa ni hivi, hapa ni hivi. Nasoma Biblia, ndio nimesoma. Wakasikia, lakini sasa ndugu, tunataka sasa tuone matokeo. Yesu sasa ajitokeze hapa. Si unasema uko mtumishi wa Mungu, ajitokeze hapa. Unajua Shadrach, Abednego na nani wakati walipokataa kukula chakula ya mfalme, wakaambiwa kama watatupwa kwenye moto. Hawakukataa, walikuwa tayari na wakatupwa huko kwenye moto. Walipoenda kwenye moto wakasema sasa Mungu na uonekane hapa.
Naonekana.
Na Mungu alionekana hapo ndani ya moto. Walipoenda kutizama wakaanza kuwaona wanakuwa wengi humo kuzidia jinsi waliingia kwenye moto. Sasa kunakuwa tena mtu gani humo nakuwa wengine wanne humo ndani? Anatoka wapi? Watu wakashangaa sana. Moto inaendelea kuchoma, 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 watu wako wazima wakitembea tembea tu humo ndani, wana relax humo ndani. Kwanza ndio wajali kitu. Sijui wangekuwa hata na nyama ya kuchoma, nyama choma humo wanaanza kula sasa pole pole.
Wangekula tu.
Ilikuwa ni wakati wa kula nyama choma humo ndani au kukunywa maziwa pole pole. Huku mnatarajia wataungua na kumbe watu wanatumia maziwa.
Wana relax.
Wanakunywa maziwa ndani wanatulia. Mungu yuko wa ajabu sana.
Amen.
Yaani kama sisi hatuzitafute nguvu za Mungu hatufike fasi. Hizi ni nyakati za mwisho. Shetani amejiandaa kuipiga kanisa. Sasa kama anajiandaa kupiga kanisa, lazima sisi kanisa tusimame na nguvu za Mungu, tumupige shetani kila siku. Shetani hawezi kuwa na mamlaka kuzidia Mungu. Shetani mwenyewe aliumbwa na Mungu. Kwa nini shetani apige kanisa kila siku? Hii mambo haisikilike. Lazima tumtafute Mungu atujaze nguvu zake, atupe nguvu zake tuzifanyie kazi.
Nguvu zake. Amen.
Unajua siku ya Pentekoste watu walichekelea wa mitume, wakasema kwamba wamelewa pombe, wamelewa mvinyo, na kumbe kukuwa mvinyo. Walipokea nguvu kutoka juu mbinguni, nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wakasema kwa lugha, lakini wengine wakawasikia wakisema kwa lugha ambao wanasikia lugha za kwao. Wakasema watu wamekunywa mvinyo sana. Kumbe wenzao Wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Na tangu hiyo moto ikaendelea kuwaka sasa.
Amen.
Mungu akawasha moto ya hali ya juu sana. Yaani lazima sisi tuwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Unapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu utafanya kazi ya Mungu uko na ujasiri wote.
Amen.
Lakini kama hauna nguvu za Roho Mtakatifu unaonewa kila siku.
Mm.
Unakuta hata mchawi, huyu mshenzi tu mchawi ambaye haiko kitu anataka akuvamie kwa sababu hauna nguvu. Unasoma Biblia ndio, lakini hauna nguvu. Unafanya maombi lakini maombi yako haina nguvu. Maombi yanatakikana kuwa na moto.
Moto.
Yaani hata mchawi akiona nyumba yako kwa mbali anaona moto inawaka, anasema hapana, sisogelee huko, anakimbia.
Amen. Amen. Amen.
Akiona huyu ni mtoto wa mtumishi, hapo siguse.
Mm.
Huyo mtoto anazungukwa na moto, anatembea ndani ya moto. Ni hivyo Mungu anataka. Sisi tunakataa kutumikia Mungu na udhaifu.
Mm.
Lazima tukatae udhaifu, tuwe na nguvu. Hatuko wachache, tuko wengi sana, tuko wengi sana.
Sana. Amen.
Na ikiwa tuko wengi, nguvu za Mungu zishuke hapa kwetu.
Amen.
Tufanye vitu ambao watu watapeleka mahabari hata kwa maredio na ma-TV, waongee kwamba wamefanya hivi.
Amen. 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 Amen.
Tusihangaike kwamba kuna makanisa fulani sijue ziko hivi ziko, hapana. Kanisa sio kile kinyumba. Kanisa ni mawasiliano yenye iko katikati ya sisi na Mungu, ndiyo kanisa.
Amen.
Ile nguvu ambaye Mungu ametia katikati yetu sisi na yeye, namna gani ambaye tunatembea sisi na Mungu, hiyo ndio kanisa.
Amen. Amen.
Unajua wengine wanaenda kanisani tu, wanaenda kuingia, wanakusanyika, basi tulikuwa kanisani, wanarudia nyumbani, yote hiyo kwao ni kawaida. Sisi hatuko watu wa kawaida, hatupaswi kuwa watu wa kawaida.
Mm-mm. Amen.
Sisi tuko watu wa aina nyingine.
Amen. Amen.
Sisi tuko taifa la Simba wa Yuda, na ikiwa tuko hivyo, lazima ionekane kabisa ya kwamba tunafanya kazi za Mungu.
Amen. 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 Amen.
Tunakataa kanisa ya kuonewa kila siku, kila siku kusumbuliwa na mambo machache sana, vitu ambavyo haviko vitu vinatusumbua.
Amen. Amen. Amen.
Leo tuogope hiki, kesho tuogope hiki. Hapana. Unajua kukuwa na nguvu za Roho Mtakatifu aiombe mpaka sijue uende ufungue tena kanisa fasi nyingine, unasema nafungua kanisa hapa, nataka sasa hapa nikuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sio hivyo. Kama uko na Mungu, uko na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa kutokana na kitabu ya Marko 16, 16 mpaka 17 na kuendelea, unaweza kusema hivi, leo ni asubuhi nitatembelea kwanza Mercy Hospital. Siko hapa wale B.
Mm.
Wewe unaenda tu asubuhi na Biblia yako polepole, nataka niende huko fasi ambayo kuna kwa wagonjwa. Ah, sawa. Nataka niombee tu wagonjwa. Juu mara nyingi hospitali wanazoea kuruhusu.
Mm.
Mara nyingi hospitali wanaruhusu watu kuombea wagonjwa. Labda ni hizi za hapa Australia tu. Ila wakisha kuruhusu unasema basi, unaangalia vitanda viko ngapi hapa? Vitanda 200. Basi Mungu, nimekuja hapa, sitagusa mtu. Utaonesha tu mkono na kuambia, mko wangapi huko? Kuanzia hapa mpaka kule mwisho mko huru. Mnaweza kwenda manyumbani. Wewe unasema tu na watu, kila mtu anajisikia kama alikuwa mzito, kama alikuwa hajapona, anasikia anapata nguvu na kuwa hai.
Amen. Amen. Amen.
Anasimama.
Amen. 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 Amen.
Sasa tuone kama Albanese atakutafuta.
Mm.
Albanese atakutafuta kwenye simu. Atasema mnipe kwanza simu ya huyo mtu. Iko wapi?
Mm.
Iko fasi fulani, kanisa gani? Ebenezer Gospel. Ah. Anapiga simu. Ni wewe ndio mtu fulani ndio. Ah, nakuhitaji kwa ofisi yangu. Unamwambia mzee kuja kanisani.
Mm.
Mimi nakuhitaji kanisani.
Mm. Amen.
Mambo ya kuja ofisini, Mungu akuniambia nifanye kazi ya kwenda kwa ofisi. Wewe kuja kanisani. Ukinihitaji kuja kanisani Sunday tuonane, tutaongea.
Amen.
Tutakupea dakika kama ni 20 au 30 baada ya nani ya ibada.
Mm.
Atakuja.
Amen.
Atakuja hapa, atakutafuta, atachunga mpaka mwisho wa ibada.
Amen. Amen.
Anachunga sasa ile programu ile nani ya appointment ulimpatia, muongee naye sasa.
Mm. Mwongee.
Ni tu kazi za Mungu zinafanyika.
Amen.
Hatupashi kujirudisha nyuma, kujidharau eti tuko hivi.
Mm-mm.
Hakuna hivyo vitu. Tuko na nguvu nyingi sana.
Kwa Mungu ni moto.
Sasa kama hiyo nguvu iko, tufanye kazi.
Amen.
Tumwambie Mungu alete nguvu hapa ndani ya kanisa hii.
Amen.
Hii madhabahu ikuwe na moto ambaye itachoma mipango yote ya kuzimu, itachomeka hapa.
Amen.
Kila kitu ambacho kiko tofauti na mipango ya Mungu itachomeka hapa hapa.
Amen.
Sio kila kakitu katusumbue, tulienda kuombea mtu fulani, ikaendeka hivi. Tumefanya sasa hivi maombi ya ndani ya Mama Anto. Hatupashi kurudia ile maombi.
Amepona kwa jina la Yesu.
Tayari amepokea uponyaji.
Amepona kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ile wakati mtumishi alisema, ile tu wakati mtumishi alisema kama tumuombee, na hiyo hiyo wakati huyo mama akapokea uponyaji.
Amen.
Basi ni hivyo Mungu anatumika.
Amen.
Mambo tena ingine hatutajua na kulalamika, sema mama Anto hapo ameshapona ule mtu. Huyo mtu yuko hai na iko sawa.
Amen.
Basi tutapata tu habari amepokea uponyaji kwa nyumbani.
Amen. Amen.
Yote ile ni yale maneno ambayo tunahitaji kukuwa nayo kwa sasa. Kwa sasa tuko nyakati za mwisho. Shetani amejiandaa kuja kwa hali ya juu sana, lakini Mungu naye iko upande wetu.
Amen.
Hataachilia kanisa lake.
Amen.
Lazima Mungu atatusaidia.
Amen.
Unajua, kabla ya chapa ya mnyama kukua, kutakuwa mbele chapa ya Kristo, na tayari imeshakuwa chapa ya Kristo. Ile chapa ya Yesu Kristo imeshapigwa tayari kwa watumishi wake, kwa sisi kanisa.
Amen.
Hiyo chapa iko.
Amen. Amen.
Yaani hiyo chapa mbili haipatani. Hiyo chapa ya Kristo tuko nao tayari. Na tunapokuwa na chapa ya Kristo, Yesu akikuja tutaenda kwenye business class.
Amen.
Lazima tujue hivyo.
Amen.
Kwa sababu Mungu anajua kwamba kuna watu wangu huko. Yeye mwenyewe anasema kwamba atatia kwenye kona zote ine za dunia, pembe zote ine, atatia malaika wake huko watulinde.
Leta malaika wako kulinde.
Sasa kama ni hivyo, tusiogope kitu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hakuna kitu wanadharau kwa sasa kuzidia kanisa. Hakuna kitu. Kanisa inadharauika sana. Unajua kwa mwingine atakwambia, unaona sasa ndugu, wewe unasema unatumikia Mungu. Sasa mbona uko hivi? Mbona wewe njoo uko hivi kila siku? Anaona kwamba we haufike fasi, yeye mwenye hahitaji Mungu amefika fasi.
Amefika.
Kufika fasi ni kusema nini? Amebarikiwa kiwango moja ya juu sana.
Amepiga hatua.
Sasa wewe unajidai kutumikia Mungu, mbona haufike fasi? Mbona sasa hauko kitu? Wewe unamtumikia huyo Mungu, tunasikia mnasema sema Mungu Mungu, au unatumikia miungu mingine? Yaani hata mitaani kwa sasa hatuaminike tena. Kwa sababu shetani ametupiga vita mpaka tukajikuta hatuna hata tena nguvu yoyote. Ukikuja leo nani yuko mgonjwa fulani? Ukikuja leo nani anakosa nani chakula nyumbani fulani? Hawa si watumishi wa Mungu hao. Sasa ikiwa ni watumishi wa Mungu, mnakosa kila kitu juu ya nini? Mnaugua juu ya nini? Mtumishi wa Mungu hakupaswa kuugua.
Amen.
Alipaswa kuwa na afya kila siku.
Amen.
Tumwambie Mungu tumefanya agano mpya na yeye kupitia prayer point ya mtumishi wa Mungu amesema hapa.
Amen. Amen.
Hii ni agano mpya tunafanya na Mungu siku ya leo.
Amen.
Yaani somo letu la leo ni kufanya agano mpya na Mungu.
Amen.
Hii ni agano mpya na Mungu.
Amen. Amen.
Tutamtafuta Mungu kwa kiwango kingine.
Amen.
Ile mizaa yote ya mbele tunatia pembeni.
Kabisa.
Tunaanza peji ingine ya mpya.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Hii kiwango tunaingia ni ya kupiga shetani na vitu vyake vyote.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Na apate kujua hakika kuna watumishi wa Mungu hapa chini ya jua.
Amen.
Tusiendelee kuonelewa kila siku tu. Hivi sisi watu wanahitaji maombi kutoka kwetu sisi. Lakini inakuwa tena sisi tunahitaji maombi kutoka kwa wengine watu, havisikilike. Lazima watu watutafute kwa sababu ya maombi. Mtumishi, nahitaji uniombee hivi, ninahitaji fulani, sijue nataka watoto, nataka sijue nyumba, nataka gari mpya, nataka sijue nini, nataka nyumba.
Amen.
Ndio wanakuja kwetu, tunaombea na hitaji zao zote zinafunguliwa, zinapata majibu.
Amen.
Ni hiyo Mungu anataka kufanya.
Amen.
Kumbe sasa tunafanya agano mpya na Mungu.
Amen.
Tumtafute sote Mungu kwa bidii kama jinsi yao walivyofanya.
Amen. Amen.
Wakasema sote tumtafute Mungu, na atakaye kataa kumtafuta Mungu, kwa mtoto, kwa mkubwa, kwa mwanamke, kwa mwanaume, atakufa, atauawa.
Tauawa.
Tutafute Mungu. Wote wakakubaliana, na hakika Mungu akaonekana kwao.
Amen. Amen.
Na sisi vile vile tunapoamua kumtafuta huyu Mungu ataonekana kwetu.
Amen.
Huyo Mungu ataonekana.
Amen.
Tukizembea atazembea, tukimwacha atatuacha, lakini tukikua naye atakuwa pamoja na sisi kila siku.
Tazembea anatuacha, atakuwa pamoja nasi.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Huku hata nafasi unaweza kuitiwa, tulikuwa tunaitiwa na nilikuwa nakuhitaji huku mtumishi, kuko nini? Oh, nilikuwa nasema unaona huyu mtoto si leo sikusinzia naye kabisa. Ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Unafanya maombi, unarudia nyumbani. Atakuwa unasema atakuwa mzuri. Atakuwa tu mzuri. Atakuwa tu mzuri. Hapa hakuna vya atakuwa mzuri. Hakuna vya atakuwa mzuri. Huyu mtoto amepona anakuwa mzuri.
Amekuwa mzuri. Amen.
Basi.
Hallelujah.
Hautaachia mtu maadi aseme atakuwa, atakuwa.
Hallelujah. Amen.
Tuchunge mpaka siku gani? Yaani Mungu ni wa madakika, wa miezi. Hapana, Mungu atumike hivyo. Nikumwambia tu sawa, mtoto wako amefunguliwa hivi yuko sawa. Wewe ndio hospitali, wapimishe kila kitu, utakuta mtoto yuko sawa, yuko mzima.
Amen.
Unaona mtoto anaanza kukula, kucheza, yuko sawa. Ni yale maombi tunataka.
Amen.
Sio maombi ya kuchunga, oh, tuangalie kwanza atakuwa hai jioni au kesho utaniambia kisa atakuwa. Unapiga simama fulani, mtoto yuko hai. Hata mtumishi mpaka hivi yuko vile vile tu, hayabadilika hata kitu. Unajua mama anaendelea kuamini kidogo, lakini baba atasema inaonekana tu mtumishi hana nguvu za Mungu. Hakuna nguvu za Mungu pale. Anavunjika anasema hapana, hakuna Mungu pale. Hakuna nguvu za Mungu pale. Tunafanyaka maombi, wakati tunafanya maombi nyumbani hivi, tunafanya kikundi kanisa hivi, tuko kwenye kanisa kwenye maombi. Kisha tu watu wakuje, mna habari kwa kanisa ya Ebeneza wanafanyaka maombi siku fulani na siku fulani. Sasa wewe gisi huko mgonjwa, twende kule ile siku.
Peleke.
Basi unakuja. Unataka kufika pale kwa maombi ya wana Ebeneza, kuingia ndani kuangalia fulani na fulani aliko balienda wapi? Bon, mtatusamee leo mtumishi fulani akukusanyika pamoja na siku maombi juu iko mgonjwa. Sikia sasa. Huyu mtumishi akuingia kwa maombi juu iko mgonjwa. Sasa huyu mtu mwenye alikuja atoka kwake anategemea kama atafunguliwa hapa. Anafika tena kwa maombi aseme, oh, bishop yeye kuingia jiko mgonjwa. Huko nasikia sasa hizo habari. Huyu mtu anaamua anasema nikwambie hakuna nguvu za Mungu hapa. Bishop yeye kiko mgonjwa. Wewe utapona lini? Anakwambia turudie nyumbani bwana. Hakuna kitu hapa. Maombi inaisha kabisa. Watu hawatakuja tena. Mungu atusamehe sana.
Amen.
Ni wasema hapana. Njoo kanitoa kule kote mbali twende kwa maombi, maombi, maombi na kumbe hakuna kitu. Bishop yeye iko mgonjwa. Sasa kwenye bishop yeye hayapona, wewe ndio utapona. Huko unasikia sasa vitu vya hivi. Yaani mpaka unaonekana kabisa muko bure mbele ya watu. Lakini wakikuta tuko sisi sote pale na mtumishi wa Mungu huyu, wanakuta moto iko kabisa ya hali ya juu. Mpaka wanashangaa moto iko mingi sana. Wanafika watumishi wote wako ndio wote wako pale. Sawa. Wanaingia hapo, nakuta mgonjwa anakuwa na imani nyingine, anasema hapa gisi wote wako hapa, leo nitakuwa huru. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Anaingia, tunaomba, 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 hali wagonjwa wote wako wapi? Kwanza hatuyasema tu kama wagonjwa wako wapi, anasema mimi nasikia mzuri, nashukuru Mungu, nilifika hapa niko hivi na hivi, lakini hivi nakuwa sawa. Mungu apewe sifa sana. Anaanza kushuhudia na tuyamtilia mikono. Anaanza kushuhudia atuyaombea wagonjwa. Ni yale mambo tunahitaji sisi.
Amen.
Sio tena wafike kwa maombi aseme yo bishop yuko wapi? Haiko hapa. Juu ya nini akusanyika iko mgonjwa. Sikia sasa hivi. Sasa wewe peke utapona na bishop peke akupona.
Nasema sitakuya tena kwa maombi. Wewe ulikuwa unasifia sifia, si Ebeneza hivi na hivi, Ebeneza hivi na hivi. Nilifika pale mpaka nikashangaa. Mimi nilikuwa niko kwanza mgonjwa. Sisi tuliwazaka watu watakuwa na afya tu na nguvu, banatumikia Mungu na nguvu zao zote.
Mm.
Kumbe tena njoo wanalemewa na magonjwa hawaponaki. Saba. Huyo Mungu anataka kutufanyia kitu gani kwenye watu wako wadhaifu vile kila siku?
Mm.
Ni shida sana. Yaani tuende kwenye kiwango kingine cha mpya. Kama jinsi mtumishi wa Mungu alisema, anasema kwamba lazima tubadilishe mambo.
Amen. Mm. Mm.
Hatutakuwa kwenye hali moja na moja kila siku.
Mm-mm.
Tukibadilisha msimamo wetu na Mungu na tutapanda kiwango kingine.
Amen.
Mungu atatusaidia.
Amen.
Tusikuwe tu wenye kuangalia angalia kusikiliza wengine, hapana. Tunaweza kuwa watu wachache hivi tukapita kwenye maredio, tukapita kwenye ma TV mpaka wanasema mna habari huko ka kanisa kamoja kanakuwa tu kule Opus Crossing kanaitwa Ebenezer Gospel Church. Ah, sawa. Namba yao ya simu kunayo, ndio uangalie tu namba za simu ziko pale. Basi zinapita kwenye TV kila siku. Mtu anatoka Perth na familia yake anakuja anafunguliwa hapa. Mtu anatoka New Zealand anafika hapa anafunguliwa. Mtu anatoka sijue kama ni wapi huko Thailand anakuja anafunguliwa hapa. Na habari ikatawala fasi yote. Nguvu ya Mungu haina mipaka. Hatukupasha kuwa wadhaifu, hapana. Tunapaswa kuwa na nguvu za Mungu kila siku, kila siku, kila siku na kila saa. Tutaonelewa mpaka lini na shetani? Mpaka lini? Hivi kila siku shetani aendelee kuonea kanisa juu ya nini? Au itakuwa tumwabudu Mungu ule wa kweli, Mungu wa Isaka na Yakobo, ule Mungu wa Ibrahimu. Sasa ikiwa ni ule Mungu wa Ibrahimu aliyetembea na mtumishi wake Elia na Elisha, kwa nini pia sitembee na kanisa Ebenezer Gospel Church? Kwa nini? Lazima akuwe kwenye madhabahu hii. Ile moto yake iendelee kuwaka kila siku na watu wakuje wafunguliwe. Unajua kuna zingine wokovu watu wanapokea kupitia uponyaji.
Ndio.
Unamkuta alikuwa kichwa ngumu sana, lakini kwa sababu Mungu amemtoa nafasi ambaye ni ajabu sana, anasema hapana, hapa naamua kuanzia leo nitamtumikia huyo Mungu. Atasema hapana, huyo Mungu wenu atakuwa Mungu wangu. Anaanza kuja kanisani, anakuja, anabatizwa na kila kitu, atakuwa ni mtumishi wa Mungu hapa hapa. Kuko wengi wanataka waone mbele miujiza ndio waanze kuaminia. Hata Yesu iliendeka hivyo mpaka afanye miujiza mbele ndio waone kwamba yeye kabisa. Yaani na ile kumwaminia ilikuwa ni hiyo saa ya miujiza tu. Miujiza ikiisha tena hali yao ya zamani inarudia vile vile. Juu wangelimwamini Yesu Kristo kupitia ile mambo alikuwa anafanya miujiza, kwanza hata kumfanyia mabaya wangemfanyia mabaya. Lakini walikuwa na mambo mengi ya kusema kwamba leo akiwa anafanya miujiza hivi, tena kesho yake wanaanza vingine vingine. Mnakumbuka hata habari ya wana wa Israeli walipotoka Misri, Mungu aliwatosha Misri kwa mkono wake wa nguvu sana. Biblia inasema kama kwa mkono wake hodari akawatoa huko Misri. Alifanya miujiza ya kila aina Mungu. Hao Waisraeli wakasema ndio Mungu ni wa kweli. Lakini njiani wanaanza kwenda kufika kwenye bahari ya Shamu. Sasa wanaangalia hii ni maji, tutavuka hapa au tutavuka hapa, tunakufia sasa hapa. Basi Musa akamwambia Mungu, watu wako njoo hawa tena. Wanaanza sikia malalamiko yao. Mungu akamwambia Musa, una nini kwa mkono? Musa akasema nina fimbo hii. Mungu akamwambia sasa chukua hiyo fimbo onyesha huko na maji itafungua njia, mtapita kwa mguu. Akafanya hivyo, wakapita. Wakapita kabisa. Na walipovuka wote, jeshi la Misri nao likapenda liwafuatilie, wote wakapotea, wakazama hapo. Wote wakateketea. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini hawa watu, hawa wana wa Israeli mpaka pale waliendelea kuwa na manunguniko kila siku, kila siku juu ya Mungu. Mungu alikuwa anafanya miujiza, ili sana afanya miujiza kwa Mungu.
Miujiza ikipita haiko tena Mungu. Ndio kisi ilikuwa vile kwa wana wa Israeli. Yaani wanaamini Mungu wakati anafanya miujiza. Miujiza ikishatendeka inapita ile saa, sio tena Mungu wa kweli. Mungu atusamehe sana. Sisi hatutaki ile akili ikue kwetu sisi.
Amen.
Hatutaki hizo tabia zikue kwetu sisi.
Amen.
Wakasikia kiu ya maji, wanakosa maji. Mungu akamwambia Musa, wakapata maji ya Masa na Meriba. Walipata maji. Maji walikunywa. Unajua maji ilikutanika, maji ingine iko chungu sana.
Kuchungu.
Lakini Mungu akasema hapana, unaweza kufanya tu hivi itakuwa sawa. Maji ikakuwa sawa. Wakatumia maji mpaka wakashiba. Lakini hawa watu hawakuendelea kuamini mpaka jinsi walimsumbua Mungu njiani yote na jinsi walifika kwao kwenye walipewa. Lakini kwa sababu Mungu aliwachagua, Mungu akaendelea kuwavumilia. Alishasema kama alifanya na wao agano la milele. Sasa huyu mwenzako mwenye alifanya na Mungu agano la milele, utajipima naye kweli? Hakuna. Ndio maana Waisraeli wako pale, hata wafanye nini, msingojee kuwahukumu. Lazima Israeli ni sisi kuwaombea na njoo mwisho. Msihukumu Israeli, ni taifa la Mungu. Ukihukumu Israeli unahukumu Mungu. Na ukihukumu utapata shida. Ndio maana ukiona serikali inapenda kupinga Israeli, ujitoe katikati ya ile serikali. Uombee serikali masamaha kwa Mungu. Waambie Mungu, samehe serikali hii, haijui Israeli nani. Haikujue mzuri. Na haijui Israeli ni watu gani. Wewe unaombea msamaha tu. Watie kwenye mkono wa Mungu. Kwa sababu Mungu anapiga kabisa. Mkifanya kitu ambacho yeye anakiita kitakatifu, nyewe mnasema sio kitakatifu, utapata shida. Sasa ukipigwa na Mungu utakimbilia kwa nani?
Hakuna.
Hakuna. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yaani tuingie kwenye kiwango kingine cha mpya na kazi za Mungu.
Amen. Amen.
Tuingie kwenye stadi nyingine ya mpya na Mungu aone kabisa hakika iko hapa.
Amen.
Na sisi tuone hakika iko hapa. Lazima tujivunie Mungu ambaye tunamtafuta. Kama tujivunie Mungu hatuko kitu. Hatuko kitu. Huko mtu anaweza kutishia na kukwambia, oh, wewe nitakufuta kazi leo, nitakufuta kazi. Anajivunia kwa sababu yeye ndio yuko sijui fulani, yeye ndio mwenye kazi, anakufuta kazi. Lakini kama uko na Mungu, uko na moto wa Mungu, utakutana alikufuta hii saa, kesho yake anapiga simu anasema, oh, rudia kazi, unaona, unaona, unaona. Usijue jua nini niamua kusema hivi, wewe kuja tu kwenye kazi. Anakuita na hapo hapo anakuambia unapanda promotion, anakuambia unakuwa mtu fulani kwenye kazi.
Amen.
Ni hivyo moto wa Mungu inafanya kazi.
Amen. Amen.
Moto ya Mungu inafanya kazi hiyo.
Amen.
Mpaka watu wanashangaa, huyu mtu alifukuzwa kazi jana.
Amen.
Je, tena anarudia anakuwa yeye anakuwa sasa anakuwa manager wa hapa. Ni hivyo.
Amen.
Jua kama huyo mtu anatoka kwenye madhabahu ya moto. Ile madhabahu anaombea hapo Mungu ni madhabahu yenye kujaa moto.
Kumoto. Moto.
Sasa hautacheza na mtoto ambaye anatoka kwenye madhabahu ya moto. Ukimchezea unachezea, unapambana na Mungu.
Amen.
Unajikuta kwa kazi kila kitu unasema wewe ndio wanakusikia kila siku. Unaongea hiki wanakusikiliza. Unasema hiki wanakusikiliza. Lakini wengine wakisema hawatawasikiliza. Kwa sababu ya nini? Unatoka kwenye madhabahu ya moto. Ile madhabahu ya moto inatuma wewe uendelee kuwa na moto hata kwenye kazi ya wengine.
Amen.
Moto ya Mungu inafika kufuatilia huko.
Amen.
Wakikupinga, moto ya Mungu inasema hapana, wewe hauwezi kupingwa.
Wafuata. Amen.
Wote watakubali utakapoongea. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yaani tufanye agano lingine mpya na Mungu. Hii agano tumtafute Mungu kwa roho na kweli, yaani kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote, kama kisa wanaongea kwenye Biblia na Mambo ya Nyakati. Tumtafute Mungu kabisa, tufanye agano mpya na yeye sote, na moto ionekane kwetu, na tusimwache. Ndio tukimwacha na atafika na tuacha, na sio vizuri. Tusiitike Mungu atuache, asituache, tukue naye pamoja kila siku, atujaze nguvu zake na kazi zake zionekane kwetu.
Amen. Amen.
Tunapozungumzia kazi zake tuone matokeo sasa, matokeo ya nguvu za Mungu ziko wapi?
Tuone matokeo. Mungu anayetenda.
Ndiyo, huyo Mungu aliyetenda tangu zamani ni yule yule. Unajua kitu moja hatujue, Tunafika tuna watu tunaongea, Mungu alifanyaka. Wewe unasema alifanyaka kwa sababu unahukumiwa na kalendari. Unaangalia tuko mwaka gani? Tuko 2024. Ndio tunaongea vile. Kwa Mungu hakuna 2024, haikuwaki. Ile vitu haiko. Wale wakina Musa wenye walishapita, Mungu anaona kama leo ndio wamepita vile mbele zake. Anawaona kama leo. Kwa Mungu hakuna jana na hakuna leo na hakuna kesho. Hakuna. Kila kitu kiko vile vile. Anayeongea kuhusu jana ni wewe na mimi. Kumbe sasa tumtafute sana huyu Mungu, nguvu zake zionekane kwenye madhabahu.
Amen.
Hii madhabahu ijae moto sana.
Amen.
Na watu waseme hakika ile Ebeneza ina Mungu mzima.
Amen. Imewasha moto wa Yesu.
Ina Mungu mzima.
Amen.
Wasirudie kutuonea kila siku.
Amen.
Hatutaonewa mpaka pale, hapana. Watuonee mpaka siku gani sasa? Lazima tukatae kuonelewa na watu.
Amen.
Tukatae kuonelewa.
Amen.
Tuchukue hatua nyingine yenye iko nguvu sana, iko nguvu sana.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hatua kali sana kiroho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unajua nyakati za mwisho kuna mambo mengi yanafanyika na bado haijatokea. Na mengi itatokea.
Amen.
Sasa ni wajibu wetu sisi kujipanga na huyu Mungu.
Amen.
Tujipange na huyu Mungu. Bila kujipanga naye hatufike fasi. Hatufike hata fasi.
Amen.
Tutasoma Zaburi ya 119. Tutasoma tu kwa mstari wake wa 10. Acha mimi nitasoma kwa kukomboa muda.
Okay.
Zaburi 119 na mstari wake wa 10 nasema, kwa moyo wangu wote,
Psalm 119.
kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Amen.
Mstari wa ngapi mtumishi ulisema?
Mstari wake wa 10.
Okay. Asante.
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Amen.
Kumbe sasa ni vizuri sisi tuyashike maagizo ya Mungu.
Amen.
Kama jinsi tulisikia huko kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, na wao pia walishika maagizo yote.
Amen.
Walisema kwamba watashika maagizo yote ya Mungu, wataishika.
Amen.
Na sisi pia tuyashike yale maagizo yote ya Mungu.
Amen.
Tusipotee. Ili Mungu asiwe mbali na sisi.
Amen.
Tutembee na Mungu na Mungu atembee na sisi.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nafikiri ya kwamba kwa siku ya leo tumebarikiwa kwa sababu tumepata maono mpya kupitia mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kupitia prayer point ambaye alisema.
Amen.
Ile prayer point lazima tuifanyie kazi.
Amen.
Ili kanisa lisiendelee kubakia ndani ya uzoefu, ya udhaifu. Lazima kanisa ikuwe na nguvu mingi sana.
Amen.
Kanisa ikuwe na nguvu kila siku. Tukikuwa na nguvu itakuwa vizuri sana.
Amen.
Basi ni hii machache niliandaa kwenu na kwangu, na Mungu atubariki sote.
Amen. Hallelujah. Amen. Usizime. Ibada bado inaendelea. Tumeamua kuwasha moto na moto unawaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo uliposimama kwa miguu yako. Hatutaki tena ule Ukristo wa degedege. Unajua Kristo wa degedege? Yaani unakaa huko hivi. Hapana. Mtumishi ameongea jambo hapa. Ikiwa wewe unayekuja kanisa uko tabani, yule ambaye hakuji kanisa atakuja?
Hakuna.
Hawezi kuja. Hawezi kuja. Ni kuja kufanya nini? Wakati wewe mwenyewe mgonjwa. Mgonjwa anaweza kusaidia mgonjwa mwingine?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Biblia inasema mtafuteni Bwana na nguvu zake.
Mfalme Asa alikata shauri. Ukitaka nguvu za Mungu ni lazima ukate shauri.
Ndio.
Amena.
Amen.
Mfalme Asa alikuwa na jamii yote ya Yuda, falme yote ya Yuda ilikuwa nyuma yake. Wabenjamini wote walikuwa nyuma yake, na nusu ya Manase yote ilikuwa nyuma yake. Akakata shauri, akasema kuanzia leo, I decide from today everyone to seek the Lord. Amen.
Amen.
Na si ya leo tunasimama kumtafuta Bwana. Kama unaamini sema amena. Sema amena.
Amen.
Kama unaamini Mungu atakuwa pamoja nasi, sema amena.
Amen. Amen.
Amena.
Amen.
Ni lazima tumtafute Bwana na nguvu zake. Tunaenda kuomba prayer point nyingine moja. Mtumishi wa Mungu ameshatupea nguvu ya imani tayari. Unaweza kuwa umemwacha Mungu, lakini ukikumbuka kumfuata Mungu, Mungu anafanya nini?
Anaonekana.
Anaonekana. Amena.
Amen.
Ameshatupea nguvu ya kusimama tena katika imani. Sasa tunaenda kurudisha kila kitu kilichoibiwa.
Amen.
Nguvu ya imani tunarudisha.
Ndio.
Amena.
Amen.
Ishara na miujiza tunarudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunarudisha chochote ambacho shetani alikuwa ameiba. Prayer point yetu iko kwenye kitabu cha Isaya. Isaya 42 anza 18. Isaya mwana wa Amozi. Tunataka kanisa lenye moto. Sema moto.
Moto.
Moto. Moto. Moto.
Moto.
Nataka kanisa la moto. Isaya 42, nani amefika hapo? Mstari wa 18.
Kuanzia 18 nasema, sikilizeni enyi viziwi,
Naomba tusikie vizuri. Sikilizeni enyi viziwi,
tazameni enyi vipofu,
tazameni enyi vipofu, mpate kuona.
mpate kuona.
Endelea.
Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu?
Ila mtumishi wangu.
Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye?
Kama mjumbe wangu nimtumaye.
Nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani?
Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani?
Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana?
Kuna swali, si ndio?
Ndiyo, ni swali kabisa.
Kipofu kama mtumishi wa Bwana. Hebu fikiria. Wewe ndo mtumishi wa Bwana lakini kipofu. Unawaongozaje watu?
Hakuna.
Wewe ndio mtumishi wa Bwana lakini kiziwi. Kiziwi ni deaf. Si ndio?
Ndiyo.
Kiziwi ni deaf. A servant of God who cannot see, cannot hear. How will you help people of God? Unawasaidiaje? Auoni, ausikii, ase wewe ni mtumishi wa Bwana. Unawapeleka wapi hao watu?
Hakuna.
Endelea.
Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni.
Rudilia tena.
Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona.
Tusikie sisi ambao tutaki kufuata mapenzi ya Bwana.
Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wa Mungu?
Ni nani aliye kipofu kama mtumishi wa Mungu?
Au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye?
Ama aliye kiziwi kama mjumbe wangu? Endelea.
Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani?
Sikiliza maneno haya.
Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana?
Sikiliza maneno. Yanatia huruma.
Ndiyo, unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni.
Unaona mambo mengi, sign and wonders, lakini hauelewi.
Masikio yake ya wazi lakini asikii.
Asikii.
Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiazimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Sasa hii mstari wa 22 ndo prayer point yetu.
Ndiyo.
Rudilia tena.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa Na kutekwa.
Waliibiwa kwanza kisha wakatekwa.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Wamenaswa katika mashimo.
Wamefichwa katika magereza.
Wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo.
Wamekuwa mawindo.
Wala hapana aokoaye.
Hakuna aokoaye.
Wamekuwa mateka.
Wamekuwa mateka.
Wala hapana asemaye rudisha.
Hakuna asemaye rudisha. Watu wameridhika na kuwa mateka. Wameridhika kuwa mawindo ya wachawi. Wameridhika kanisa kukosa nguvu. Wameridhika familia zao zinagonjwa. Nyumba zetu kuna wagonjwa, tunaridhika. Hakuna asemaye Hakuna asemaye rudisha.
kitu. Hakuna kusema rudisha.
Habari yako? Ni mgonjwa bwana. Umeokoka ndiyo. Yesu Kristo ni Bwana ndiyo. Mbona uko mgonjwa? Hapana. Kama wewe ambao umeokoka, wewe ambao unatakana kuamini ili wengine waamini kupitia wewe, wewe ni mgonjwa. Yule anayevuta bangi kwa street ataokokaje?
Hakuna.
Yule ambaye kwa hospitali kwenye koma ICU, ni lazima twende tuambie rudisha, akipona kuja kanisani.
Ndio.
Amena.
Amen.
Sikiliza, tunaenda viwango vingine vya juu. Naomba mniangalizie time, maana leo upako sio wa mchezo. 12:08. Na tutaomba Mungu nguvu hizi, upako ubaki kila siku. Ni afadhali tufunge wakati wa kuimba, tukanso kabisa, tuwe na muda wa maombi. Amen.
Amen.
Tunaweza kuimba nyimbo za wokovu hapa na nguvu za Mungu zikaonekana. Naomba urudie pamoja na mimi. Tunaenda kwenye prayer point yetu. Amen.
Amen.
Repeat after me. Pandisha mkono wako juu. Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Nimesikia mafundisho yako.
Nimesikia mafundisho yako.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakuja mbele zako sasa.
Nakuja mbele zako sasa.
Nakuja mbele zako sasa.
Nakuja mbele zako sasa.
Mimi mtumishi wako.
Mimi ni mtumishi wako.
Siko tena katika mawindo.
Siko tena katika mawindo.
Mimi sio mateka.
Mimi sio mateka.
Mimi sio mateka.
Mimi sio mateka.
Mimi sio kiziwi.
Mimi sio kiziwi.
Mimi sio kipofu.
Mimi sio kipofu.
Ninaona sasa.
Naona sasa.
Ninaona sasa.
Naona sasa.
Ninaona sasa.
Naona sasa.
Nasikia sasa. Nasikia sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote.
Chochote.
Chochote. Shetani ameiba. Narudisha.
Narudisha.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote adui amechukua, nanyang'anya.
Chochote.
Nanyang'anya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ya jina la Yesu. Ya jina la Yesu. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Mwili wangu ni hekalu la Roho wa Mungu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wangu. Mwili wangu. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa mimi ni moto. Mimi ni moto. Kuanzia sasa mimi ni moto. Mimi ni moto. Mimi ni moto. Kuanzia sasa ishara, ishara, miujiza, uponyaji unafanyika kwa jina la Yesu. Paza sauti kwa Bwana.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu. Mungu, kuanzia sasa tunarudisha kila kitu ambacho shetani amechukua. Tunarudisha kila kitu ambacho shetani amechukua. Tunavunja madhabahu yao sasa. Kila madhabahu ya shetani tunavunja kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya shetani tunavunja kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ya shetani tunavunja kwa jina la Yesu. Tunarudisha mamlaka yetu ya imani. Tunarudisha mamlaka yetu ya imani. Tunarudisha mamlaka ya ishara. Tunarudisha nguvu zetu. Tunarudisha nguvu zetu. Moto wetu, moto wa Roho Mtakatifu unakaa ndani yetu sasa. Moto wa Roho Mtakatifu unakaa ndani yetu. Moto wa Roho Mtakatifu unakaa ndani yetu. Moto wa Roho Mtakatifu unakaa ndani yetu. Kuanzia sasa mimi ni moto wao. Kuanzia sasa kanisa Hili ni moto kuanzia sasa.
Mimi ni moto ulao, mimi ni moto ulao, mimi ni moto ulao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Ebeneza ni moto, Ebeneza ni moto, Ebeneza ni moto, Ebeneza ni moto kuanzia sasa, kuanzia sasa sisi ni moto, kuanzia sasa, kuanzia sasa sisi ni moto, kuanzia sasa sisi ni moto.
Madhabahu ya Ebeneza ni moto ulao, madhabahu ya Ebeneza ni moto ulao, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Sisi ni moto ulao, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Tunarudisha kila kitu kilichoibiwa, rudisha kila kitu kilichoibiwa, rudisha kilichoibiwa, rudisha afya yako, rudisha afya yako, rudisha afya ya watoto wenu, rudisha afya ya watoto wako, rudisha afya ya nyumba yako, rudisha, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu.
Mwili yangu sio hekalu la mapepo, mwili yangu ni mwili ya hekalu ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Narudisha afya yangu, narudisha uzima, narudisha watoto wangu, narudisha katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Narudisha katika jina la Yesu, narudisha mamlaka ya imani, narudisha narudisha katika jina la Yesu.
Rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu chote kilichoibiwa, rudisha kwa jina la Yesu.
Chochote yenye shetani ameibiwa kwa sababu ya ufisadi, narudisha sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Napeleka mishale ya moto, peleka moto wa Yesu, peleka moto wa Yesu kwenye kambi zao za kichawi, peleka moto wa Yesu kwenye ngome zao, peleka moto wa Yesu, peleka moto wa Yesu.
Mapepo yoyote ameshinda imeshikilia maisha yetu, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu.
Oh, haleluya! Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, peleka moto wa Yesu, peleka moto wa Yesu kwenye ngome zao, peleka moto wa Yesu kwenye madhabahu yao, peleka moto popote walipokusanyika.
Ongoza mapepo yote yenye nashughulika na maisha yangu, wenye nashughulika na watoto wangu, wenye nashughulika na nyumba yangu. Naachia moto, naachia moto Yesu, naachia moto Yesu, naachia moto Yesu.
Mungu, tunachimbua kwa jina la Yesu mashimo yao, tunapeleka moto kwenye mashimo yao, tunapeleka moto, tunapeleka moto walipoweka mateka, tunatoa mateka yote kwa jina la Yesu, tunanyang'anya mateka yote kwa jina la Yesu, tunarudisha yote kwa jina la Yesu.
Achia vitu yangu, achia gari langu, achia kazi yangu katika jina la Yesu. Narudisha na uzima katika jina la Yesu. Nakataa chochote yako, narudisha chochote katika mwili wangu katika jina la Yesu. Chochote ambayo wamepandikisha, chochote ya wachawi wenyewe wamepandikisha, wamepandikisha juu ya mwili yangu, naamua sasa kuondoka katika jina la Yesu.
Mateka tunarudisha, tunarudisha kwa jina la Yesu, tunarudisha kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Afya yetu tunarudisha, afya yetu tunarudisha, afya yetu tunarudisha, uchumi wetu tunarudisha, nguvu zetu tunarudisha.
Ninatembea na Mungu Yesu Kristo aliye hai katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema juu ya maisha yetu. Damu ya Yesu inene mema juu ya watoto wetu.
Rudisha nguvu za Mungu, rudisha nguvu za Mungu sasa.
Damu ya Yesu inene mema juu ya ndoa yetu. Damu ya Yesu inene mema juu ya familia yetu katika jina la Yesu.
Usinyamaze, paza sauti kwa Bwana. Rudisha nguvu za Mungu, rudisha moto wa Yesu,
Damu ya uzima, damu ya ukombozi, damu ya neema atakasa maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
rudisha moto wa Yesu, rudisha moto wa Yesu. Ambia shetani bye bye, ambia shetani bye bye, ambia shetani bye bye.
Bwana, tupe macho ya kukesha, tupe macho ya kukesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mimi ni moto wa Yesu, mimi ni moto wa Yesu.
Wacha wakeshe Bwana, wacha tufanye yako, watakatifu tuwatawale katika jina la Yesu.
Ambia shetani, nyumba, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Watakatifu tuongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Moto wa Yesu, moto wa haleluya, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Tunachia moto kwa mapepo yote yenye natesa maisha yetu. Tunachia moto Yesu kwa wachawi wote, kwa madhabahu ya wachawi, kwa chama yao, kwa makabila yao, tunachia moto kwa kambi yao, tunachia moto kwa madhabahu yao, tunachia moto katika jina la Yesu.
Napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka mashambulizi kwenye kambi zao za kichawi, kwenye mashimo yao tunapeleka moto, kwenye mashimo ya shetani tunapeleka moto, kwenye madhabahu ya chief satanisti tunapeleka moto.
Kwa chama yao tunachia moto, kwa waganga wa kienyeji tunachia moto, popote tumepeleka mapepo yetu, tunachia moto, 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 moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu.
Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwenye madhabahu ya kichawi, peleka moto kwenye ngome zao, peleka moto, peleka moto kwenye mahakama yao ya kichawi, peleka moto, peleka moto, peleka moto, moto wa Yesu, peleka moto, peleka moto, peleka moto, kwa jina la Yesu, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Tunachia moto kwa kambi yao, tunachia moto kwa kambi yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila pepo yenye nashughulika ya kuharibisha maisha yangu, kuharibisha familia yangu, napeleka moto, napeleka moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Narudisha chochote yangu, narudisha kila kitu yenye nimepoteza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu, tunawasha moto wa Yesu mahali hapa, tunawasha moto wa Yesu, moto wa Yesu shuke mahali hapa, moto wako shuke mahali hapa, moto wako shuke mahali hapa, nguvu zako zishuke, nguvu zako zishuke, mamlaka yako ya imani, mamlaka yako ya imani.
Nasimama kwa mamlaka ya Yesu Kristo, narudisha yangu katika jina la Yesu. Shetani, wacha toka katika jina la Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Maandiko yanasema ishara hizi zitaambatana na watu wanaokuamini, ishara hizi zitafuatana na watu waaminio.
Nitamiliki sasa kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Nakataa wachawi wamiliki maisha yangu, nakataa waganga wamiliki maisha yangu, nakataa mapepo wamiliki maisha yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Marko 16:17. Ishara zitafuatana nasi, ishara zitafuatana nasi, ishara zitafuatana nasi, miujiza itafuatana nasi, uponyaji utafuatana nasi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana majeshi, Baba na neema juu ya familia yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunahitaji wewe Yesu Kristo, tutawale, tupandishe vizuri, tupe mwili vizuri, tupandishe vizuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kila tutakayeomba atapona, kila tutakayeweka mkono juu yake atapona, kila neno tutakalotamka litafanyika kwa jina la Yesu. Tunapotamka jambo linafanyika kwa jina la Yesu. Tunapotamka jambo linafanyika kwa jina la Yesu.
Tupe neema Bwana, tupe wokovu kamili katika jina la Yesu, tupe wokovu kamili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu, tunapotamka jambo linafanyika kwa jina lako Yesu Kristo. Tunapeleka moto sasa, tunapeleka moto, tunapeleka moto juu ya wagonjwa wote, juu ya wagonjwa wote, tunapeleka moto, tunapeleka moto juu ya roho zinazofunga uchumi wetu, tunateketeza kwa jina la Yesu.
Bwana, chochote yenye shetani amechukua saa hii sasa, kama inamwaga sasa kama naenda kama narudisha katika jina la Yesu. Nachia moto, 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 moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu.
Tunapeleka moto juu ya madhabahu inayonena mabaya juu ya huduma hii kwa jina la Yesu.
Kiringe yao naachia moto, makaburi yao machakula yao naachia moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Peleka moto, peleka moto, fyeka majini yote, majini mahaba, fyeka kwa jina la Yesu, majini maruhani, majini makata, majini makaburi, peleka moto, peleka moto kwao, peleka mo
Majina yote, majini yote naachia moto, nalipua magonjwa yote Kristo wa Nazareti aliye hai. Nalipua majini yote,
Usinyamaze, naomba
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
usinyamaze.
Tunarudisha chochote ya yetu,
Paza sauti kwa Bwana, ambia
Katika jina la Yesu Kristo.
tunarudisha yetu,
Bwana
Mungu
tunarudisha
nahitaji nguvu,
tusaidie.
yetu
Mungu
ambia Bwana
katika jina la Yesu,
rehema.
unitumie sasa,
Mungu tusaidie.
katika jina la Yesu,
ambia Bwana unitumie,
Moto wako Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ambia Bwana nitumikishe,
Umewaka kwenye maisha
Bwana,
ambia Bwana nahitaji unitumie,
yangu. Mungu
Bwana,
ambia Bwana niko hapa
Mungu
nahitaji nguvu katika jina
nahitaji nguvu zako,
katika
la Yesu,
ambia Bwana niko
jina Tunakuita
nahitaji nguvu yako,
hapa nahitaji unitumie,
Bwana.
nahitaji nguvu yako
Tunapokuita Mungu,
ambia Bwana mimi ni mjumbe
katika jina la Yesu,
utaondoka kuzimu ya
wako,
nahitaji nguvu ya Roho
giza,
ambia Bwana mimi ni
Mtakatifu,
utaondoka kuzimu ya
hekalu lako,
nahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu,
miliki, Mungu tunakusihi,
ambia Bwana mimi ni
nifike nguvu ya Roho Mtakatifu,
utupe kuwa baminifu,
hekalu lako. Roho Mtakatifu
mimi ni moto ulao
utupe
shuka
katika jina la Yesu,
kuwa watakatifu,
mahali yetu, Roho Mtakatifu
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
utupe kuwa moto wako.
shuka ndani yetu,
Roho Bwana
Mungu
Roho Mtakatifu
shuka, Roho Bwana shuka,
tunakuita moto wako katika
shuka
Roho Bwana
jina la Yesu
ndani yetu.
shuka, Roho Bwana shuka, Roho
Ambia Bwana tunakuhitaji,
katika jina la Kristo.
Bwana shuka,
ambia
Mungu
Roho Bwana shuka,
Bwana
tufanye kuwa moto
Roho Bwana shuka juu ya
unitumie sasa, ambia Bwana
katika taifa
maisha yetu. Roho Bwana
nimeweka
watu wajue kwamba
shuka kwa madhabahu yetu.
agano na wewe, ambia Bwana nimeweka
ninakutafuta wewe,
Roho Bwana shuka katika
agano na wewe, ambia Bwana nimeweka agano na
ninakutumikia wewe Mungu wangu
katika
wewe,
katika jina la Yesu Kristo,
jina la Yesu, ninaimba
ambia Bwana nimeweka
katika jina la Yesu Kristo,
madhabahu ya Yesu Kristo,
agano na wewe, ambia Bwana
katika jina la Yesu Kristo.
naimba
nimeingia agano na wewe.
Mungu usinyamaze, Mungu usinyamaze,
madhabahu ya Yesu Kristo. Bwana, tunahitaji ushirika na wewe,
Ambia Bwana leo
Mungu ni wewe kusema, Mungu
tunahitaji ushirika na wewe
nimeingia agano na wewe,
ni wewe kusema, Mungu ni
Bwana, tengeneza katika jina
ambia Yesu nimeingia
wewe kusema, Mungu
la Yesu.
agano na wewe,
ni wewe kusema,
Tunaingia agano na wewe Yesu Kristo,
ambia Yesu nimeingia agano na wewe.
Mungu ni wewe kusema,
tuongoze katika
Kuanzia sasa mimi ni
Mungu ni wewe kusema,
jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
moto ulao. Kama Yesu ni moto ulao, na sisi ni moto ulao.
Mimi ni
Utuongoze Bwana,
Kama Yesu ni moto ulao,
moto ulao katika jina la Yesu.
Mungu tupige zako,
Mimi ni moto ulao katika jina la Yesu.
na wewe ni moto ulao, sisi ni moto ulao.
Mungu tunakutegemea,
Chochote shetani
Ambia Yesu
Mungu
amechukua
madhabahu ya Ebeneza
tunakutegemea, Mungu
nafsi yangu, imevuta
ni madhabahu ya
tunakusihi,
maarifa,
makimbilio.
tuinue
Ambia Yesu
imevuta pesa yangu, Bwana
Mungu
madhabahu ya Ebeneza ni madhabahu ya
nabomoa, nabomoa,
Mungu nakuomba
makimbilio, ni madhabahu ya
nabomoa majira yao,
watu
makimbilio.
nabomoa katika jina la Yesu.
tukutumikie na
Moto wa Yesu, moto wa
Narudisha
makanisa yetu
Yesu.
yangu, nakomboa
kwamba katika Yesu
Tunahitaji moto,
maarifa, nakomboa
Kristo
tunahitaji moto,
hekima
tunapoongea Yesu
tunahitaji
katika jina la
Kristo na
ushindi,
Yesu Kristo,
watu
tunahitaji ushindi,
katika jina la Yesu.
tunakwamba
Asante Bwana,
tunahitaji mamlaka,
watu wasichukua,
nahitaji ushindi katika jina la Yesu,
tunahitaji mamlaka kwa jina la Yesu,
tunapokuwa katika makanisa Mungu,
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la
kwa jina la Yesu.
tunakusihi na
Yesu.
Shetani amepigwa,
watu wote waone moto
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ya ukombozi,
mapepo yameshindwa,
ndani yetu.
damu ya
Mungu tunakusihi,
waganga wamepigwa, wachawi
uzima, damu ya rehema, damu ya ulinzi wa
Mungu tunakusihi, Yesu
wameshindwa kwa jina la Yesu,
uzima kwa Yesu, damu yako itakasa
tunakusihi, usinyamaze Mungu.
kwa jina la Yesu.
maisha yetu
Mungu
Asante
katika jina la Yesu,
tusaidie, Mungu
Bwana, asante
katika jina la Yesu.
tusaidie.
Mungu, asante Jehova.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana.
Amena, amena.
Amen.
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 Asante sana. Basi tunaweza kukaa chini, tunafika mwisho wa ibada yetu. Mungu atubariki sana.
Amen.
Amena.